Lakini vile vile kijana wetu, narudia na nasisitiza kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta Ulimwengu amewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship. Habarini za asubuhi. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kufika. Na mbele yetu tuna mgeni ambaye nitamtambulisha naye wakati huo. Lakini niseme machache, najua mtakuwa mnatamani kusikia kuhusu msimu wa ligi wa mwaka 24-25. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza msimu wa ligi wa 24-25 na kuhakikisha timu yetu ya Fountain Gate Football Club imeendelea kubaki kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kama mnavyofahamu, huu ni msimu wetu wa kwanza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Nasisitiza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Msimu wa mwaka jana tulikuwa chini ya brand ya Singida Fountain Gate. Lakini mwaka huu umekuwa mwaka wetu wa kwanza kuwa na brand ya Fountain Gate peke yake. So ni mwaka ambao tumejifunza mengi, ni mwaka ambao tume record a lot of achievement katika mwaka huu. Kwa hiyo pamoja na changamoto kadhaa ambazo tumepitia, lakini tumejifunza sana na tunaamini kwamba mafunzo ambayo tumeyapata katika msimu huu wa ligi yanaenda kutusaidia kufanya vizuri katika msimu unaofuata wa 25-26. I think naweza nikaeleza some of the achievement ambazo tumezipata ndani ya mwaka huu. Lakini vile vile kijana wetu, narudia na nasisitiza kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta Ulimwengu amewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship kwa miaka miwili na baadaye akaenda Zanzibar, akasajiliwa Singida na baadaye baada ya kuonekana Singida hawezi kupata nafasi ya kucheza, tukamuomba kwa mkopo na akawa kwenye timu yetu, na kwa kucheza ndani ya Fountain Gate akapata opportunity ya kuonekana timu ya Morocco Wydad na kuweza kucheza kwenye World Cup. So this is also another achievement kubwa ambayo tumeweza kuirekodi katika mwaka huu. Mnaona niko na mgeni. Huyu mgeni anaitwa Emmanuel Chidi Okonkwo. Nadhani tutawapa namba moja. Tutawapa details zake, lakini Emmanuel Chidi Okonkwo is ex international player. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Wengi nyie ni vijana wadogo, nafikiri mnaweza msikumbuke, lakini Nigeria ilicheza kwa mafanikio makubwa sana World Cup 1994 wakiwa na kina Emmanuel Amunike, Amokachi, Uche Okechukwu, Peter Rufai ambaye amefariki juzi, na baadhi ya wachezaji kina Sunday Oliseh na wengine. So katika kile kikosi cha 1994 in the World Cup, Chidi Emmanuel Okonkwo alikuwa ndio midfield kwenye ile timu, na sasa hivi ni mmiliki wa klabu inaitwa City FC Abuja, klabu ambayo iko ligi kuu ya Nigeria kwa msimu huu unaofuata, na tumekuwa kwenye mazungumzo kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kubadilishana mawazo kwa muda mrefu, lakini sasa tumekubaliana kwenda kwenye ushirikiano mkubwa, ushirikiano ambao tunadhani unaweza ukasaidia vilabu vyetu vyote viwili. City FC ni moja ya vilabu vichache vinavyomilikiwa na private owners. Vilabu vingi nchini Nigeria, you will explain it better, but I believe most of the clubs in Nigeria, they are owned by The government. There are very few clubs ambavyo vinakuwa owned na watu binafsi. Kwa hiyo moja ni hiyo City FC Abuja ambayo Chidi Emmanuel Okonkwo ndio mmiliki wa hiyo club, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki wa vilabu nchini Nigeria, kwenye ligi kuu ya Nigeria. Tutawapa profile yake nyingi. Amefanya kazi kubwa sana Ghana, amefanya kazi kubwa Swaziland, na sasa tunaingia kwenye ushirikiano naye. Katika ushirikiano huu, moja ya kitu tunachoenda kufanya ni kuona jinsi gani tunaweza tukatoa exposure kwa vijana kutoka Tanzania na kutoka Nigeria kuweza kucheza kwenye ligi zetu hizi.
My name is Chidi, otherwise known as Chidi Nwanu. I'm the president of the biggest football club in the capital city of Nigeria, CTFC. I'm also the owner. I'm an ex international who has played so many years abroad by God's grace, because it's not by anybody's power. So to cut the long story short, I actually saw Tanzania because for the past 2, 3, 4 years now, if all of you will attest, a lot of Nigerian players are coming from Nigeria to play in Tanzania. Some has been very successful, some has not been. And that's no wonder why Tanzanian league is the fourth in Africa, if I'm correct. And Nigeria is eighth. So you can see the difference. And when I was here the first time, I watched Fountain Gate versus Yanga. And I was very impressed with the organization of the league, not just about the football, but the organization of the league, the passion of the Tanzania people in their league, which we don't have. The issue with our own league is the passion, because passion is very important in the game. Like he rightly said, in Nigeria, about 80-85% of football clubs in Nigeria are owned by state governments. It's just some few that own are private owned club, like Remo who won the league, like me, like 1 or 2, 3, 4 that are private owned club. Football is the biggest business in the world. So because it's the biggest business in the world, I decided, okay, there must be reason why Tanzania Football League is fourth in Africa. Let me see what we can do together, how we can add value to both sides of the clubs. That is when I came the other time to have a meeting with my friend. And after watching I was convinced that we can do something. And that is why we're here. Thank you, everybody.
Thank you very much. Nadhani ametoa briefing ya yeye mwenyewe pamoja na jinsi ambavyo anaiona ligi ya Tanzania na jinsi ambavyo anafikiri tunaweza kushirikiana kwa ajili ya kuisaidia ligi ya Tanzania. So briefly, this is what we have called you for today. Wenzetu wameendelea zaidi. Sasa tunaenda kujifunza wenzetu walifanikiwa vipi mpaka kufika kule ambako wamefika. Lakini vile vile tunataka tuwape nafasi vijana wetu wapate challenge kutoka kwa vijana wa Nigeria. Naamini watakapokuwa wanafanya kazi pamoja, wanacheza pamoja, na pengine wachezaji wetu wakaenda kwenye environment tofauti, watajifunza kitu kikubwa ambacho kitawasaidia zaidi katika maisha yao. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye tumejifungia na kuishi Tanzania peke yake, tunadhani kila tunachofanya kiko sahihi, lakini unapokwenda kwenye environment nyingine ukapata experience ya vitu vingine, unaweza ikakusaidia kufanya vizuri zaidi. Miaka mingi tumekuwa tukisema Tanzania tuna vijana wenye talent, ndio tumekuwa tukisema, si ndio? Lakini kwa nini wengi hawachezi nje? Angalia what percent of the Nigerian players and outside more than kuna wakati timu ya taifa ya Nigeria yote ilikuwa inatoka nje. Even now I believe most of the entire national team is coming from outside.
Yeah, of course, everybody is professional.
Sasa yeah, everybody is professional. Sasa kwa nini wachezaji wetu wa Kitanzania wakati tunachagua timu ya taifa, kwa nini wote wasitoke nje? Wakati kila siku tunasema tuna talent kubwa. Kuna kitu kina miss. Kwa hiyo tunataka tupate experience ya wenzetu, tukichanganya na talent tulizonazo itatusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi in future. That's the main reason tumeamua kuingia ushirikiano na Nigeria. Yeah.